42, unashindwa kumwamini mapato ya shilingi bilioni 3. Inawezekana wapi mnashindwa kuwapa wao wakaangalia kule password? Lakini jingine, maeneo ya utawala, ametoka kuzungumza kaka yangu hapo. Mimi naangalia kuna kama mikoa hii, mkoa wa Tabora, tunaangalia mkoa wa Morogoro, tuangalie mkoa wa Geita ulivyo mkubwa, mkoa tunaangalia kuna wilaya ziko kubwa, wilaya Kahama, wilaya Kiteto, lakini unakuja unaangalia wilaya Sengerema. Mimi wilaya Sengerema kata zangu 4, kata moja tu ya Nyamatongo, Katunguru. Ukichukua Katunguru ukachukua na Ngoma B ukachukua na Chifufu ni sawa sawa na eneo moja tu la jimbo la Nyamagana, kata 4. Ukichukua kata zangu 5, Igarula, ukachukua Kagunga, ukachukua Buyagu, unakuja unachukua na Kishinda, ni jimbo la Nyamagana. Alafu leo hivi tunavyozungumza hapa, mimi leo mbunge na kata 26.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Haiwezekani haya maneno kama haya.
Taarifa wapi?
Taarifa hapa Mheshimiwa mwenyekiti.
Leo wote tunaitwa wabunge.
Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana, taarifa.
Mheshimiwa mwenyekiti, nataka nimpe taarifa kakaangu Tabasamu. Tunapozungumza ukubwa wa jimbo na bajeti, sio ukubwa wa eneo, ni wingi wa idadi ya watu waliopo kwenye eneo husika. Kwa hiyo atambue kwamba anapoizungumza Nyamagana anazungumzia jiji la pili kwa ukubwa Tanzania. Asante sana.
Mheshimiwa Tabasamu, unapokea taarifa?
Sipokei taarifa yake kwa sababu kwanza anachotaka kukuambia, hii ninachozungumza mimi ni sehemu ya taarifa ya sensa. Sengerema mimi na wananchi 500,000.
Taarifa.
Ukichukua wananchi wa jimbo la Buchosa 450,000, ni wilaya ya tatu katika nchi hii ya idadi ya watu. Haiwezekani kitu kama hiki. Na watu wanaokwenda Nyamagana wanatoka Sengerema asubuhi.
Mheshimiwa Tabasamu, kwa taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mzava.
Asante, waendelee kunipa hizo taarifa na sikatai.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji Mheshimiwa Tabasamu. Kwa mimi naungana naye anachokisema, kwa sababu hata ukiangalia kwa mfano halmashauri ya mji wa Korogwe ni ndogo kijiografia, lakini kwa sensa ni watu 58,000. Korogwe DC ni kubwa kijiografia, lakini kwa sensa ni watu 200,000, lakini mara nyingi migao inatoka sawa sawa.
Unapokea taarifa Mheshimiwa Tabasamu?
Imekaa vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kumwambia Mheshimiwa Waziri wa Serikali za Mitaa, idadi ya wanafunzi kwangu mimi na wanafunzi 116,000. 116,000 wanafunzi wa shule ya msingi. Madarasa nilionayo ni 950. Upungufu wa madarasa katika halmashauri ya wilaya Sengerema na upungufu wa madarasa 1600. Nyumba za walimu na nyumba za walimu nazo mimi 52 tu. Upungufu ni nyumba 600 za walimu. Walimu nilionao mimi hawatoshi kuwafundisha wale wanafunzi. Shule moja ya Chifufu Bugumbikisha shule ya msingi ina wanafunzi 3,700, watoto wa awali 350, wanafunzi 4,000, walimu 22. Hawa walimu kweli, hawa walimu wako sawa na walimu wa Nyamagana? Shule moja ya Nyamagana ina wanafunzi 2,000, walimu 110. Haiwezekani mgao kama huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi ninavyozungumza na wewe mwenyekiti, sensa tunaomba bajeti ya serikali za mitaa igawanywe kwa mujibu wa sensa. Mheshimiwa Rais karuhusu pesa, tumetumia zaidi ya bilioni 400 kwa ajili ya kuhesabu watu na makazi. Tuje kwenye bajeti kwa usawa, hakuna maneno haya, na hatutakubali. Safari hii bajeti hii itakuwa ni ngumu. Dadangu nakupenda sana, umeangushiwa zigo bovu. Amesema Mheshimiwa Shabibu hapa, gari hili ni gari jipya lakini lina injini ya nani? Injini ya bajaji.
Supermat sanitary pads feel different.